Peoples! Peoples! Asante Dar es Salaam. Poleni. Na poleni sana. Sasa ni wakati sasa wa kuelezana mambo magumu. Sawa sawa? Wa kuelezana mambo magumu. Kwa sababu tunapelekwa mahali ambapo kuna mkutano mwingine unaendelea huko. Nilikuwa nasema kwamba tunapelekwa mahali ambapo tusipofanya maamuzi magumu kuhusu hali yetu kama chama, hali yetu kama wanachama, kama viongozi, kama wanachama na kama wananchi binadamu wanaostahili kuishi, tusipofanya maamuzi magumu, mambo yetu yatakuwa mabaya sana. Ni mabaya tayari, yatakuwa mabaya zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utuongoze na haya ambayo tunahitaji kuyafanya kuanzia leo kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Niko njaa siwezi karanga, uwe hai shagara.
Makamanda Peoples, naomba utulivu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali wa chama chetu, ndugu waandishi wa habari mlioko mahali hapa, wapendwa wa Tanzania wenzetu mnaotufuatilizia maeneo mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kwa masikitiko makubwa naendelea kuwapa pole sana kwa msiba wa baba yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu, ndugu yetu Ali Mohamed Kibao, ambao tumemlaza Tanga kwenye makaburi ya familia siku ya Jumatatu. Kifo cha ndugu yetu Medi, mashuhuri kama Medi au wengine wakimuita Ali Kibao, ni pigo kubwa sio tu kwa familia yake, lakini ni pigo kubwa kwa chama chetu, sio tu kwa sababu ya wajibu wake ndani ya chama chetu, lakini tukitambua uhai wake kama ulivyokuwa uhai wa kila Mtanzania ni wa thamani kubwa kuliko mamlaka na madaraka yeyote. Ndugu viongozi wa Dar es Salaam, mtakumbuka katika viwanja hivi siku ya Jumapili baada ya kutoka katika hospitali ya Mwananyamala na kuona namna mwili wa kiongozi wetu ulivyokuwa umeharibiwa, na kweli tukajiridhisha ni yeye. Viongozi wa Dar es Salaam tulikutana katika uwanja huu. Kwa wale waliokuwa wamehudhuria hapa, watu walikuwa wamefura kweli kweli kwa majonzi na kwa hasira. Na baadhi ya wanachama na hata viongozi walipendekeza, mwenyekiti, tufanye jambo. Tulikaa kwenye kikao hapa mpaka usiku saa 3. Niliwaambia viongozi wangu wale waliokuwepo Kwamba kila jambo lina wakati wake na majira yake, kwamba Jumapili usiku saa 10 tulikuwa tunabidi kuondoka kwenda Tanga kumlaza Ali. Nikawaomba viongozi, hebu tufanye jambo moja kwa wakati mmoja. Twendeni kwanza Tanga, na tulikuwa tunaondoka usiku wa saa 10 tukamlaze Ali, kisha turejee Dar es Salaam, tuite kikao cha viongozi wetu wa kata zote za Dar es Salaam na kanda nzima ya Pwani siku ya Jumatano tarehe 11 kuanzia saa 9, ambako ndio kikao hiki. Ndugu viongozi wenzangu, hata tulipokuwa kwenye mazishi kule Tanga, nilirudia wito wa kikao hiki pale ambapo baadhi ya viongozi wetu na wanachama kwa haki kabisa kabisa wakiwa wamejazwa hasira na ghadhabu ya sisi kuonewa na kuuawa kama tusio na thamani, nilipolazimika kama kiongozi mkuu wa chama chenu kuwatuliza kwamba jamani, tuko kwenye msiba wenzetu, hebu tuyaheshimu, tuumalize msiba, turudi Dar es Salaam tukakae, turatibu tunataka kufanya nini. Nakiri wako baadhi ya wenzangu hawakunielewa ama wenzetu hawakunielewa, lakini kwenye ile situation ya ule msiba ulivyokuwa pale, tungekuwa ni watu wa ajabu. Tukaangalia haki yetu kama chama, tukasahau kuona haki za wengine kama waombolezaji. Katikati ya msiba tukavuruga msiba kwa sababu tuna hasira. Wakati tuna hasira, ndugu zangu wa Chadema, ndiko wakati tunatakiwa kutumia busara na kusukuma ajenda yetu kwa nguvu na kwa akili zaidi. Action yoyote pale msibani isingetupa majibu tunayopata leo. Tumepata muda wa kukaa, tumetafakari, tumeondoka kwenye ile sintofahamu iliyokuwa inatugubika wengi. Mawazo ya wengi kwa pamoja vile vile ni busara. Na hiki ni chama cha watu, ni chama shirikishi. Kwa hiyo tumefika ile siku ambayo nilisema tutakutana, tumekutana. Tulivyokutana leo, niwaombe radhi tumechelewa kidogo, lakini tulipanga tufanye vikao katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza iwe ni ngazi ya viongozi wa taifa walioko Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wa kanda yetu ya Pwani, ambako ndiko matukio mengi ya utekaji yamefanyika na ndio makao makuu ya chama chetu. Tumefanya kikao kile, tumekimaliza. Tumetengeneza kinachokiita framework. Ni nini tunataka tukipendekeze kwa viongozi na wanachama wetu wa ngazi inayofuata. Kwa kikao cha kanda, mikoa na mabaraza yake na taifa tumemaliza. Tukaenda kikao cha pili ambako wale waliokuwa kwenye kikao cha kwanza wakajumuika na viongozi wote wa kamati tendaji za majimbo yetu yote 10 ya Dar es Salaam na mengine ya Pwani. Tukakaa tukashauriana, tukawaambia kikao cha kwanza kimependekeza nini. Nafurahi kuambia kwamba kikao hicho nacho kwa kauli moja kimekubaliana na kikao cha kwanza na kikaazimia basi yote hayo ni yetu wote, tuyapeleke kwenye kikao kingine kikubwa zaidi cha viongozi wetu wa kata mlioko mahali hapa, na baadaye tutashuka kwenye viongozi wa mitaa na vijiji na hadi mwanachama na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wenzangu, napenda kuwasomea maazimio yetu ambayo kwa maana hiyo tunawaomba wana Dar es Salaam ambao ndio mtakuwa wenyeji wa jambo hili, basi msikilize kwa makini na Na mwishoni nitawahoji kama mnakubaliana na maazimio haya, na kama tutakuwa tumekubaliana, basi hapo tutakuwa tunafunga kikao. La kwanza, kikao chetu kimetambua kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kamati kuu ya chama ndio ina majukumu ya mwisho ya kiutendaji kwa ngazi ya matukio ya kitaifa. Na kwa misingi hiyo basi, imeamulika kamati kuu ya chama chetu iitwe ikae kwenye kikao maalum tarehe 16 na tarehe 17 ambayo ni Jumatatu na Jumanne ya wiki ijayo, kujadili pamoja na mambo mengine muhimu, kujadili swala la utekaji, mauaji, kupotea kwa viongozi wetu na giliba nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanyiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Ili yale yote hatimaye tunayoamua katika mkutano huu yakapate uhalali wa kikatiba, uhalali wa kikanuni na uhalali wa kiutendaji. Hiki chama kimesimama mpaka leo kwa sababu tumeheshimu sana katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, vikao vyote vimetambua kwamba pamoja na kwamba tumemaliza kumzika mzee wetu Ali Mohamed Kibao, bado tuna viongozi wetu muhimu ambao hadi sasa hivi hatujui wamewapeleka wapi. Kwa makusudi kabisa na kwa itifaki ndani ya chama chetu, vikao vyote vimetambua kwamba ndugu yetu Jacob Mlai, katibu wa chama wa wilaya ya Temeke, aliyetekwa na wenzake, hadi leo hatujui aliko. Ndugu yetu Dionis Kipanya, katibu mwenezi wa chama chetu jimbo la Sumbawanga mjini, naye ni zaidi ya wiki 5 hatujui wamempeleka wapi. Kijana wetu Deusdedith Soka, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Temeke, naye hatunaye miongoni mwetu na hawajatuambia wamewapeleka wapi. Kombo Mbwana, mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Handeni, ambaye walimteka, wakamtesa, wakamtweza, na huyu alikamatwa na watu wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na polisi. Baada ya muda wa karibu wiki 5-6 ndo wakasema wanaye. Wamempeleka mahakamani kwa makosa ambayo yana dhamana, lakini eti wamefuta dhamana na mahakama imekubaliana wafute dhamana. Mtu aliyetekwa akatwezwa kwa zaidi ya wiki 5 bado amemweka rumande. Hawa ni watano ambao ni sehemu ya viongozi wenzetu ndani ya chama. Hawa ni wadamu yetu. Tunatambua wako Watanzania wengine wengi wanaendelea kuteswa na kuuliwa kinyemela. Sasa ndugu zangu wanachadema, vikao vyetu vimesema this must come to an end. Lazima jambo hili lifike mwisho. Na kwa sababu wao wamekataa kulifikisha mwisho, sisi tutawalazimisha walifikishe mwisho. Peoples, naomba nisikilize kwa makini. Na hili ndugu zangu wanachadema, ili tulifanikiwe hili, tunahitaji kuwa kitu kimoja.
Kila mmoja wetu anapaswa kuwa bega la kulilia mwenzake, a crying shoulder to any of us. Na tukubaliane kwamba kila tone la damu ya mwanachadema inayopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa bila kuogopa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili,